Nakwaje?
Bwana, tuko vizuri. Jana timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tumefuzu kuelekea AFCON kwa mara ya tatu katika kipindi tangu michuano hiyo ianze ama iwepo hapa barani Afrika. Performance ya ule mchezo unaizungumziaje?
Fantastic performance kuanzia kwa mwalimu Adel Amrouche, kachagua plani nzuri, plani ambayo imepata kilicho bora kutoka kwa wachezaji wetu, lakini pia fantastic performance kutoka kwa wachezaji wenyewe. So mwisho wa siku as a coach unaandaa plani, execution ya plani ni wachezaji, umeelewa? Wachezaji na wenyewe wamekwenda kufanya ile kazi kwa asilimia kubwa. Walikwenda wakijua wanao wajibu kwa mamilioni ya Watanzania. So kila mchezaji alikwenda kuacha kila kitu pale kwenye nyasi kwa sababu tulishikilia bomba. Tulishikilia bomba na tumeonyesha kwamba tunao huo uwezo wa kuyachimba matokeo na mwisho wa siku matokeo yameweza kupatikana. So ilikuwa ni fantastic performance hasa kwenye namna ambavyo tumejilinda. Ukiangalia kwenye mechi mbili za mwisho za Stars ambazo tumetembelea nchini Algeria, tumeweka bao 11 kaka. Umeelewa? Lakini jana shot on target yao hiyo hiyo moja imekuja dakika ya 76. Shot on target yao ya kwanza na shot on target yao hiyo hiyo imekuja dakika ya 76. Umeelewa? So fantastic performance kutoka kwa vijana, and now tuwaambie vijana, here we go.
Sawa. Kwenye andiko lako umemzungumzia Feisal Salum Feitoto kukosekana kwenye national team kwa maana kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Unaamini angekuwepo Feisal angetuongezea kitu na kukosekana kwake tumepungukiwa chochote?
No, mimi kwanza siamini kwamba kama Feisal kwamba pengine angekuwepo labda kuna kitu kikubwa ambacho kingeongezeka, sawa, ama labda kutokuwepo kwake kuna kitu tumekikosa, unaelewa? Mimi ninachokisema ni kwamba sawa, hii ni timu ya taifa ya Tanzania. Mchezaji ambaye anapaswa kuitwa kwenye national team kwa wakati huo aitwe, unaelewa? Kwa sababu unajua baada ya jana matokeo kuna watu sasa wanaanza kuja ni kama kutaka kunizodoa, unajua ile kwamba sasa mzee wa Jambia kiko wapi? Wewe wakati kikosi kimeitwa umemkosoa mwalimu hajamuita Feisal. Sasa timu imetoboa na bila Feisal. Sasa unasemaje? Si umeelewa? Kwa hiyo yani wewe sasa unasemaje yani?
Ulikuwa unatakaje?
Umeelewa? Lakini ambacho mimi nilikuwa nakisema kwamba Feisal kwa sababu ni Mtanzania, Feisal alikuwa kwenye performance nzuri, sawa, alistahili kuitwa kwenye national team. Sasa kama angeitwa na asingeanza kikosi cha kwanza au asingecheza, hiyo ingetegemea kulingana na mwalimu plani alionayo kuelekea kwenye mchezo husika, sio? Lakini kwa sifa za kustahili kuitwa kwenye national team Feisal alikuwa nazo, na ndio kitu ambacho mimi nimekisema. Na hata wakati Feisal aliitwa, wakati mwalimu Adel anaita kikosi chake cha kwanza cha Stars, sawa, alimuita Feisal wakati yuko Zanzibar, umeelewa?
Nakimbia bichi kule mwenyewe.
Anakimbia beach. Nilisema why mnamuita Feisal wakati kuna wachezaji ambao wanacheza wako kwenye viwango, kwa nini hawajaitwa? Umeelewa? So wakati Feisal anaitwa akiwa hachezi, nilihoji kwa sababu kuna wenzake walikuwa wanastahili kuitwa kwenye timu, walikuwa hawajaitwa, ameitwa yeye akiwa anatokea nyumbani Zanzibar. Umeelewa? Na sasa hivi kuna watu hata kwenye timu zao wanakaa kwenye benchi. Sawa? Feisal kwenye timu ya Azam, timu Mwalimu Dabo, Feisal ni panga pangua.
Na top scorer.
Sawa? Na anacheza, anaonekana kama kiwango chake kinaimarika. Sio? Feisal ni moja kati ya viungo bora ambao tuko nao nchini. Kwa nini hajaitwa? Hiyo ndio mimi ilikuwa swali langu peke yake. Sasa kama unamuita Unamweka benchi au unamwanzisha, is up to kwenye plani ya mwalimu alionayo kuelekea mechi husika. Sio? Nilihoji pia kwamba kwa nini hajaitwa Yusuf Kagoma wa Singida Big Stars. Why nimehoji? Kwa sababu Kagoma ni Mtanzania na yupo kwenye kiwango. Kuna watu wameitwa kwenye hii timu, sawa, viwango vyao viko chini, kwenye timu zao hawachezi. Si umeelewa? Ndio maana mimi nikahoji.
Inawezekana mzee wa Jambia unavyozungumzia watu wanaoitwa kwenye timu zao wachezi, watu wakashindwa kuelewa. Kikosi tumekiona sikipo, wakina nani hao wameitwa na viongozi wao hawachezi?
Kila mtu timu ameiona, kila mtu timu ameiona, sawa, na kila mtu mpira anafuatilia, sawa. Wachezaji ambao kwenye timu zao hawana nafasi na wameitwa, kila mtu anawajua. Umeelewa? Sawa. Na national team inaitwa based on current performance. Kwa wakati huo mchezaji ana kiwango gani, ndo anaitwa national team. So umeelewa? So hiyo ndo mimi concern yangu peke yake.
Sawa, tumalizie kwa sekunde chache. Watu wengi walikuwa wanamzungumzia Mbwana Samatta na mchango wake kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini jana tumeona ya kucheza kabisa na watu wameendelea kuizungumzia hiyo. Wewe una maoni gani? Tumeona mchezo wa jana, tumemwona Samatta hakucheza kabisa. Vipi, unasemaje?
Samatta bado anabaki kuwa ni mtu muhimu sana kwenye kikosi cha national team. Sawa. Why? Kwa sababu Samatta ndo mchezaji aliyefanikiwa kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye timu ya Tanzania. Sawa. Samatta ni nahodha wa timu. Unaelewa? So kwa hizo sifa ambazo nimekupa inakuonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni muhimu kwenye national team. Sawa. So sometimes hata kama hajacheza, kuna wachezaji ambao wanahitaji uwepo wa Mbwana Samatta kwenye timu. Sawa, kwa sababu anamtazama yeye kama kioo, anamtazama yeye kama role model, unajua yeye ndo anaweza kumotivate. Imagine jana, sawa, mtu kama Clement Mzize kapata call up ya kwanza ya national team. Sawa, na ameanza. So umeelewa? Lakini unategemea kwamba kama angekupa Samatta kwenye kikosi, sawa, imekuwa ni sehemu ya Clement kuweza kujifunza, kwa sababu Clement mnamtegemea kwa kipindi cha miaka 10 ijayo atakuwa namba 9 wa nchi, sawa, lakini anamhitaji Samatta ili kuweza kujifunza kupitia kwake hata kama hajacheza. So Samatta bado ni muhimu sana kwenye kikosi cha national team, na ameonyesha kwamba hata kama hajajumuishwa, kwa sababu za yeye kutojumuishwa zimetajwa kwamba ya kwanza passport yake imejaa, lakini alikuwa na injury. Umeelewa? Maanake isingekuwa ni hivyo, Samatta bado angekuwepo kwenye kikosi na bado jana angeanza kwenye kikosi cha kwanza cha.